Kuanzia pale 9. Acts of the Apostles chapter number 7 there verse 9. Lord Jesus, let your will be done now. Let you walk and set us free. Let you rule and change our lives. Let you speak your word unto our lives. In Jesus' mighty name we pray. Amen. The 10 elder patriarchs, overwhelmed with jealousy, sold their younger brother Joseph into slavery in Egypt. But God was with him. My message today is entitled, As You Walk in Your Battle, Remember, God is with you. All in every battle, God is with you. Kwa kila vita, Mungu yuko pamoja nawe. Yusufu amezaliwa kama mtoto wa 11 katika familia yao. Na alipozaliwa mahali hapa, ukianza na Genesis chapter number 7, there verse 5, verse 9, 19, then you come to Genesis 9, 5 downwards. You come to Genesis 40. It is all about the life of Joseph. In the midst of your battles, God is there to protect you. In the midst of your pain, Mungu yuko hapo ili akuponye. Yusufu akaenda kuwaona ndugu zake alivyotumwa na baba, na hakujua na hakufahamu mipango yao ilikuwa namna gani, lakini kile alikuwa nacho ndani yake ni kutenda wema na kutii mzazi wake alichomwambia. Akaishi hayo maisha. Lakini kumbuka, aliota ndoto akawaeleza, wakasema kweli tukuinamie utuongoze. Lakini maandiko inasema alichoamua Mungu kwako hakuna wa kubadilisha kamwe. Akisema utabarikiwa, hata iwe miaka 100 utabarikiwa, hata wapinzani wainuke utabarikiwa, hata waseme iwezekani utabarikiwa, maana asema Bwana wa mabwana. Hakuna jambo linaloshinda wanadamu kama wakati Mungu anazungumza kwa ajili yako. Walipomwangalia Yusufu wakasema anakuja muotaji. The key principle in Yusuf, that is Joseph, it was diligence. Alikuwa mtu aliyejawa na hekima ya kiungu, alikuwa mtu mnyenyekevu.
Mtiifu, alikuwa mtu ambaye hakuna imani, na alikuwa mtu ambaye anaogopa dhambi. Yusufu akaanza safari yake. Ndugu zake wakasema, huyu tutayarishe tumuue. Ndugu yake mmoja akasema, badala ya kumuua tumuuze. Lakini kabla hauzwe, mwingine alikuwa amesema arushwe kwa shimo. Waende wakamwambie baba, akaja mnyama mbaya akamuua ndugu yetu, nguo zake ndizo hizi. In every battle in your life, God will make a way for you. Hata kama utazungukwa na mambo, hata kama hali zitakuzunguka, Mungu hatatengeneza njia kwa ajili yako na nyumba yako na uzao wako. I pray in the name of Jesus Christ, kila mapito katika maisha yako, ikae ni umo ulimwenguni, ikae ni kwa anga hii, Yesu Kristo atengeneze njia ambayo ukipita unaheshimika, ambayo ukiangaliwa unaheshimika, na sifa zinarudi kwake. Mungu hajawahi badilika. Mungu ni yeye yule, ni yeye yule, ni yeye yule, jana leo na hata milele. Mungu ni yeye yule, ni yeye yule, jana leo na milele. Akisema anatenda, akisema ametenda, akisema anatenda, akisema anatenda, akisema ametenda, akisema anatenda. Kweli nimeamini Mungu na matendo yake, kweli nimeamini Mungu huyo na matendo yake, kweli nimeamini Mungu wa milele, kweli nimeamini Jehova na matendo yake, kweli nimeamini Mungu na matendo yake. Natenda, yeye metenda. Akisema anatenda kwako, anatenda hata kama wanadamu watakataa. Akisema atakubariki, hata kama watasema huwezi endelea, utaendelea kwa lazima. Ninaomba Jehova katika vita zako akutengenezee njia, ikae ni njia ya heshima kwa biashara zako, ikae ni njia ya heshima kwa ndoa yako, ikae ni njia ya heshima kwa mapito yote katika maisha yako. Wakinena usiku, anakunenea mchana. Wakisema sirini, anasimamisha mtu kwa ajili yako. Praise the name of the living God. Yusufu angekuwa mfalme na mtu mkubwa, asingelikubali mapito yale. Tumemuona kwa shimo, wanunuzi wamepita, wamemnunua, wanaenda kumuuza kwa Potifa aliyekuwa anafanya kazi kwa Herode. So mapito ya Yusufu yanatuonyesha mapito ya Yesu Kristo in the New Testament. Kwa hivyo Yusufu, he was sacrificed for us to raise in ministry and to understand there is nothing ever you will receive on the silver platter. Hakuna. You must pay the required price. If you have not paid the required price, you will live the same life yesterday, today, and forever. But that is not your portion, and that is not the stage you will be forever. I pray in the name of Jesus Christ, Mungu abadilishe hayo mambo, hayageuze kwa ajili yako. Mungu abadilishe hizo njia, ageuze kwa ajili yako. Na wakati wako ukifika, waliokunenea mabaya waje kwa magoti kuomba msaada kwako. Wakati uko kwa nyumba ya Potifa, hata ukienda ndani ya jela, bado Mungu atatengeneza njia, utaondoka ndani ya jela. Na baada ya kuondoka kwa jela, utapewa hekima I pray today for all of you in the mighty name of Jesus Christ. May the spirit of divine encounters and divine wisdom locate you, enter you, dwell in you. Roho wa hekima ya kiungu akutafute, aingie ndani yako, aishi ndani yako, akae ndani yako milele. Maana ukiwa na huyo roho unatembea kwa hekima kuliko wa ulimwengu. Amen. Natembea nawe Yesu, na hekima yako inazidi wanadamu, nashinda kamwe. Natembea nawe Yesu, Mungu wangu, natembea nawe Bwana. Amina, amina. Wakati unatembea na Yesu, hekima yake inazidi ya wanadamu. Unatembea naye milele, unasema amina, amina. Hata wakati wa mabaya, hata ndugu zako wakisema utaendelea, hata washirika wenzao wakisema utaendelea, Yesu Kristo akisema utaendelea, utaendelea kwa lazima. Ninaona kuna mtu mahali hapa unaenda kuzaliwa upya katika mapito yako, huduma yako izaliwe katika mapito yako, hiyo biashara izaliwe katika mapito yako, miguu yako kwa familia izaliwe katika mapito yako, huduma yako inuke na uangaze katika mapito yako, ufanyike ufunguo, ufungue kila kufuri katika familia yenu, ufungue kufuri katika hiyo mtaa, ufungue kufuri katika hiyo ofisi, katika jina la Yesu Kristo. Fanyika the master key. Hallelujah. Lord Jesus, you are the master key. You have made me to be the master key. Lord Jesus, you are the master key. You have made me to be the master key. I am the master, master key, master key, master key. When you have the master key, unawaambia leta kufuli zote, funga hatima yangu mnavyohitaji, funga biashara mnavyotaka, funga mali mnavyotaka, funga ofisi mnavyotaka, maana niko na key master, sitawahi ogopa kamwe. Hizo kufuli nikipita zitafunguka zote. In the name of Jesus Christ, uwekwe alama ya ufunguo popote ambapo unapita, hizo sifuri zifunguke, hiyo kufuli ifunguke. Watii kwa lazima. Wakikufunga na minyororo, unawaambia bado niko huru, enda mtafute ingine. Wanarudi kwa duka, wananunua ingine, wanakuja wanakufunga, wanakufunga miguu, wanakufunga kila mahali. Unasimama unaangalia mbinguni, unasema you are Yahweh, yeah, you are Yahweh, you are Yahweh, yeah, yeah, yeah. You are Yahweh, you are Yahweh, Alpha Omega. You are Yahweh, Alpha Omega. When I've been bound, when I'm passing through thee, Lord Jesus, you are Yahweh, you are Yahweh, yeah, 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 you are Yahweh. Ukiimba huo wimbo, minyororo inakatika. Ukiimba huo wimbo, kansa inatoka, umasikini unakuachilia, mali yako inawachiliwa, watoto wanafunguliwa, unaanza mbio tena, unatangulia mbele zao. Naomba kwa jina la Yesu Kristo upewe the master Ukipita kwa hayo mapito, utangulie mbele yao, utangulie mbele yao, utangulie mbele yao. Maana Yusufu alipewa ufunguo. Maandiko inasema ya kwamba wakati walifika kwa ile nchi, walimupata ako pale, sio mtumwa tena, bali kama mheshimiwa. Ninaomba wanaokuja kwako, waliokutenganisha, waliokuacha, waliokunena mabaya, wakikupata mbele, wakukupate ukiwa na cheo, ukupate ukiwa na cheo, na wakikuona waanze kuwaogopa, waanze kutetemeka, uwaambie hapana, niko kwa mikono ya Jehova. Njoo niwaonyeshe, njoo niwafundishe. Mapito yenu ilinifanya nikapewa huu ufunguo na Jehova aliye mbinguni. Nafungua kufuli zenu. Ni shida gani mko nayo? Njoo niwasaidie, njoo nitembee nanyi, njoo niwakomboe, maana Bwana ameniteua kwa ajili yenu. Naomba mtu mahali hapa upewe the master key of Jesus. Naomba mtu mahali hapa upewe roho leo hii. Naomba mtu mahali hapa hatima yako ibadilishwe leo, ufanyike chombo kinaitwa the master key, ufungue kila hatima ya familia yenu. Praise the name of the living God. Kwa hiyo kijiji wakitamani kuanza biashara wanasema enda uliza fulani, anakuja kwao, unawaambia mimi sikusomea biashara, lakini nilipewa ufunguo na Yesu Kristo wakati nilikuwa nikipita katika mapito na shule ya umasikini. Nisikuwahi jua nitafika hapa, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu nimefika. I am the prime minister, mimi ndio nasimamia hizi idara. Naomba mkuje niwafundishe, na ukinena wanasikia, because you have the divine power ambayo inaitwa the master key of wisdom, the master key of favor, the master key of greatness. Let me tell you, my dear brothers and sisters, greatness will never come by chance. Greatness is built. Greatness will never look for you. Greatness is being tested. Greatness will never bow down for you, but you have to bow down for greatness. Greatness will never be sit on you, but you will sit on greatness and walk on greatness and rise as a star in your life, and you do things extraordinary. Yusufu aliangalia ndugu zake walipokuja, akamwambia mimi siwajui, chakula ndio hii, naomba muende safari salama. Wakaenda wakafika, wakapata kuna pesa na bado wakarudi. Wakikuja kununua bado wakawaambia kuna watu siwaoni hapa, yuko wapi yule mzee anaitwa hivi na yule mama yuko wapi? Nenda muje na yeye. Wakiwa na mtetemeko mkuu, wakarudi wakaenda. Walipofika wakamwambia mzee, yule mtu alituambia tuende na wewe, na kama tutaenda na wewe enda ikawa tutawahi pokea. Kumbuka alizaliwa kwa familia ambayo ilikuwa imefanikiwa, lakini ndugu zake hawakuwa na ufunguo. Aliyekuwa na ufunguo ni yeye. Maandiko inasema in the book of Chronicles ya kwamba Mungu alituma mtu mbele yake. Naomba Mungu atume mtu mbele yako. Naomba Mungu atume malaika mbele yako. Naomba Mungu atume roho mbele yako. Itangulie kwa hiyo familia, itangulie kwa hiyo biashara. Hata wanaposema utaendelea, uendelee kwa jina la Yesu Kristo. Wanaposema huwezi kufaulu, ufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Maana maisha ni roho, kufanikiwa ni roho, kufungua milango ni roho, kusonga mbele ni roho, kupona ni roho. Alikuwa na roho katika mapito yake. Yusufu akatembea, akafanyika prime minister, akaita ndugu zake, wakakuja na yule mzee, akawaambia sasa hamtawahi rudi mahali hapa. Your greatness is in your forgiveness. Your greatness is in your forgiveness. Ukuu wako uko katika msamaha wako. If you don't forgive, there is no greatness ever will come out of you. Kama Hakuna ukuu utaona katika maisha yako. Aliye mtu mkubwa na mtu wa udhamana mbele za Mungu ni mtu aliye na roho kubwa, roho ya msamaha. Sisemi ukimsamehe mtembee pamoja.
Ukishamsamea unakaa Abrahamu, unamwambia Luta, fuata njia yako, tembea nawe njia hii, tukutane tukiwa tumefanikiwa. Mkikaa kwa kikao cha watu wakuu, unamuona pale, unasema siku moja nilikuwa na yule ndugu aliye pale na hata yule nafurahia kumuona. I pray for all of you today. May God make a way for you. May living water flow out of your wombs. In the mighty name of Jesus Christ, I call upon the holy angel of God to go and fight your battles and make every way possible for you. Popote walisema hautafika, na kuambia leo hii Mungu atafute mtu mahali hapa na ufike katika hatima yako ya ndoa, hatima yako kibiashara, hatima yako ya maono, ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Uangaze, ukae juu ya mlima, usiwahi shuka tena.
Praise the name of the living God. Nitafanya mambo kwa uwezo wa Mungu hadi babangu wa kiroho akuje kujiuliza,
huyu jambazi nilimpata wapi? Huyu jambazi anatoka wapi? Maana ukiwa umezaliwa katika familia ya simba, pigana ufanyike simba. Ukiwa umezaliwa katika familia ya ndovu, tangulia mbele ukaongoze ndovu wenzako, maana kuna ndovu namba 1 na ndovu namba 20. Usiwahi kubali by chance uzaliwe wa mwisho, useme wewe ni wa mwisho. Maisha yako yabadilishwe, maana Biblia inasema ya kwamba alizaliwa mtoto wa 11, lakini nyota ya firstborn ya uongozi, yaani ufunguo wa firstborn wa kufungua kufuli za familia,
ilikuwa imeelekezwa
kwake. Na huo ufunguo ukutafute, uingie kwa mikono yako in the mighty name of Jesus Christ. Ufunguo ya kuinuka katika familia yenu ikutafute, ikutafute, hata kama hujasoma,
hata kama hujasoma. Leo mtu mwingine tulikuwa tunasoma na yeye akiniambia mimi nilipata degree, bado unahubiri, lakini siku za nyuma hakuwa ananisalimia. Alikuwa ananiona anasema utakufa ukiwa masikini sababu uliacha hii ukaenda hapo. Wacha nikwambie,
Jesus is the master key in your business, in your career, in your family. Ukiwa na Yesu uko salama. Ukiwa na Yesu unapenya. Ukiwa na Yesu kuta zinavunjika, unapenya, unapenya kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna ukuta
hata kidogo utakaosimama mbele za Yesu Kristo. Akina Peter walihubiri Injili mpaka wakaanza kuulizwa, hawa watu si ni wale wajinga waliacha shule, hawakusoma na bado wanahubiri na wanafanya hii mambo namna hii. Watu wengine wanaenda kusoma the certificate in marital counseling, in management counseling, in finance and this. Kuna siku niliomba nikamwambia Mungu, mimi sisomea mambo ya pesa, lakini naomba unifundishe jinsi pesa zinatumika na jinsi pesa inakaa managed. Akaja usiku nikiwa nimelala. Yule alinikosea ni Pastor Masi, ilikuwa kama saa 11. Anaamuka na ananiambia we. Sikumwambia kitu, nilinyamaza sababu nilikuwa nafundishwa mahesabu hapo, naangalia nasema okay, yeah, right. Sasa yeye amefundisha na masomo yake, acha akae na masomo yake. Jana nilikuwa namfundisha kitu kinaitwa divine Arithmetic. Akaniambia okay, hii mbona hatukufundishwa shule? Nikamwambia hii inapatikana in the school of mapito ya Mungu. Akaniambia yenyewe hii ni mapito. Sasa umeniibia siri. December nitafanya hii, mwezi wa sita next year nitafanya hii, December ya mwaka huo nitafanya hii. Akafunguka macho. Hata wewe Mungu akufungue macho. Usiwahi fanana na mtu yeyote katika familia yenu, katika huo mtaa. Praise the name of the living God. Tukifanya ibada next week ya displace to replace, reject that place where you are, you go to another place. Hiyo place inastahili kuwa ya mtu mwingine, na huyo mtu mwingine sio mwingine, ni wewe, lakini akae hapo akupee pesa. You increase in form of money. Unaenda kwingine ili ilete pesa. Praise the name of the living God. Mtu mjinga na mpumbavu ni yule anauza properties zake. Property hauzi. Praise the name of the living God. Property haufanyi nini? Hauzi. You develop it to give you more money. Hapo ni wakati uko na the master key of financial prosperity. Mungu aliniambia nilipokuwa napiga hesabu fulani, akaniambia hii hesabu haipigwi hivi. Nikamuuliza Mungu, 1 plus 1 is equals to? Akamwambia 2. Akaniambia you are wrong. 1 plus 1 equals to 11. Unajua, nikafungua macho kama kunguni, nikamwangalia hivi. Nikamwambia Yesu, 1 plus 1 equals to 2. Akaniambia no. 1 plus 1 is 11. Tukapingana, akaichukua. Akaniambia si hii ni 1. We displace 1, we replace it there with nothing. Okay. 1 plus nothing equals to 1. Nikaandika 1. Then hii ingine. 1 plus nothing equals to 1. Akaniambia ni 11. Nikasema ni kweli.
Yaani Mungu wakati watu wanasonga hatua kwa hatua, kwake anakurukisha na kurukisha. Naomba Jehova create somewhere the atmosphere. Hata kama umechelewa kibiashara, hata kama umechelewa kimaisha, akuvukishe kwa haraka kwa haraka. Wakiwa step number 2, unakaa step number 11. Maana Bwana ni Bwana wa mabwana, njia zake hazieleweki na wanadamu.
Njia zake ni za asili. Leo asubuhi nikauliza Mungu, na hizi nyimbo ulinipea ni za nini? Na hii unamaanisha nini? Akaniambia, sikiza, listen, I want you people to have master keys in the realm of the spirit. When you sing, people are being delivered, blessed, exalted. When you preach, people are being delivered, set free, na wanasonga mbele.
Nikamuuliza kwa nini, akasema wakiona wakikusikiza wanapenya, wakiona kwamba wakifuata wanapenya, watu watakufuata maana uko na master key. I will make you to be the lion. I pray today for all of you in the mighty name of Jesus Christ. May you become lions and lionesses in the kingdom where you are, in the mighty name of Jesus Christ. Ikae ni wapi uinuke, ufanyike taifa ambalo limebarikiwa. Wewe sio mtu, wewe ni taifa. Wewe sio wa kawaida, wewe ni extraordinary. The Bible says, for I will make you
a blessed nation. Nitakufanya taifa ambalo limebarikiwa.
Mbona hakusema nitakufanya mji? You are a nation. If you are called Njoki, Njoki is a nation. If you are called Sheila, Sheila is a nation. If you are called Mungadhana, Mungadhana is a nation. Praise the name of the living God. Sasa wewe unaomba Mungu nini? Yusufu alienda mpaka akajenga city. Alafu wakuu wa nchi wakaanza kumuuliza, sasa wewe ndio kwako unasimamia hii vitu na kiangazi umeambiwa kinakuja, tutafanya namna gani? Akamwambia, msijali, aliyeniweka hapa amenipa hii hekima, hivi ndio tutafanya. Kitambo kiangazi hichi tutakuwa na enough storage to take us through that. When you have the master key, you will manage to store enough of your destiny requirement for tomorrow. And this knowledge comes only from Jesus, the Son of the living God. Nilikuwa namsikiza mtumishi wa Mungu Senior Bishop David Oyedepo. Nilikuwa nasema in every life you live, there must be a step to forget for you to move to another step in your life. You will never ever. This statement comes from T.B. Joshua. He says this: in the school of life, you will never succeed without going through the university of God. Never. God has his own university to teach you about poverty. Praise the name of God. Wale mlisoma business studies ilikuwa inasema aje? Merits and demerits, benefits and faida na hasara. Then we were listing benefits and all advantages and disadvantages, right? Now, that is in that business. What about in the school of God? The same applies in the school of God. You have to understand, mapito yakiwa mengi. Wale mko hapa ambao ni walimu ama mentors wa watu wengine, the more exams you do when you are in Form 4, the better expectations of your forthcoming results. Is it true? Ukifanya mitihani mingi ukiwa Form 4 na uirudie na urevise, kupita kwako kwa level ingine ni rahisi kuliko yule afanye mtihani. Kwa hivyo ukiona mtihani kwako imekuwa mingi, kwa ndoa ni wewe, kwa biashara ni wewe, kwa watu kusengenya wengine ni wewe unasema. Hapo kuna baraka zinakutafuta kila mahali. Ambia Mungu, natamani ninyenyekee mbele zako, unipe fahamu za kiroho, niinuke kama risasi, nipenye ndani ya bahari ya maji mengi, nikae mbele yao niwaongoze. Sasa unakuja nawaambia, nasema vile Bishop Oyedepo anasema, he says this, hata akikuwa invited wapi haendi. It is you to come for his wisdom, not his wisdom to come for you. Praise the name of the living God. Yaani umebarikiwa kibiashara, umebarikiwa kikampuni, si wewe unatafuta watendakazi, watendakazi wakutafute, wanunuzi wakutafute. Praise the name of the living God. When you have the key master, The Bible says, "For I have blessed you with the heavenly possessions, but you have refused to take it." Nimewabariki na vitu za mbingu, lakini mmekataa kuchukua. Ukipata watu wanazungumza kuhusu maskini, uko hapo na wasikiza, wanasema, "Ah, ni ukweli, hii mambo ni ya Kasongo. Kasongo amefanya tuendelee." Wewe kaa kwa Kasongo. As you talk about Kasongo, kuna mtu mwingine anaingisha millions in their accounts. Now Yusuf or Joseph alikuwa na kitu kinaitwa
a progressive key master wisdom
in the mind.
Wakati ndugu zake walijaribu kufikiria watamumaliza,
yeye alikuwa amepewa divine wisdom na Mungu, progressively anako juu. Na wakienda kununua chakula hawakujua kama ako pale. Imagine Mungu anaweza kubariki akuwekelee mahali ambapo watu wakikuja wanakuja mahali kusema, "Hii gari imekwama hapa, acha tuulizie hapa, hii mji imetengenezwa vizuri, mnaweza turuhusu kweli hii gari ilale hapa?" Nakuja hapo wanauliza security. Security anachukua simu. "Halo, kuna wageni hapa wanasema wametoka kwa familia ya Juma. Yes. Wanasema gari yao imeharibikia hapa. Yes. Na wangependa ipate mahali pa kuwekwa, wakuje kutafuta fundi kesho, maana wataweza kuenda nayo." Oh. Alafu huyo mtu ako na kipara hapo, muulize kama anaitwa Moses. Halo, unaitwa Moses? Eh. Muulize kama yeye ni Moses Kiriamiti. Wewe ni Moses Kiriamiti? Eh. Muulize kama kwao ni Murang'a. Kwenu ni Murang'a? Eh. Muulize kama kwao ni pale Murang'a kwa mlima. Ni pale Murang'a kwa mlima? Eh. Muulize kama baba yake ni Johnston Michael. Baba yako ni Johnston Michael? Eh. Na your sister ni Sheila? Eh. Oh, waambie waweke gari hapo. Unaweka gari. Alafu waambie wasiende, walete mpaka hapo kwa nyumba tukutane. Unafika kwa nyumba, unapewa chai. Unakunywa chai, mnamaliza. Namuona mtu mwingine anakuja, ako simu anakwambia, "My brother,
yule mliyekataa ni mimi, lakini leo hamutaenda. Hii gari ya maisha imewasumbua, na wabadilishia gari hii, na wapa gari mpya kesho. Maana taa inatoa mwangaza, maana iko na ufalme, iko na ufunguo za ufalme. Yaani inaitwa accessing power of God. That master key haijawahi shindwa milele. I pray for all of you. Uinuke, utangulie mbele, ufanyike ngazi wengine wa kupanda. Wakati wanapanda, wakutane na wewe ukiwa mbele yao. Wakivuka hiyo bahari, wakupate ukiwa umevuka mapema, maana roho yako
iko na ufunguo. Praise the name of the living God. Katika first service kuna watu nilikuwa naongea na wao nikawaambia,
wakati umepewa kipawa na Mungu, atakupiga mpaka ujue kutumia hicho kipawa.
If you have been given a gift, kama ni ya evangelism, na unakataa kuitumia, atakuwekea tonsils mpaka uende evangelism. Ukienda evangelism, tonsils zinatoka, zinakataa.
Kama umepewa kipawa ya counseling, atakusumbua na mapigo na mapito
mpaka udevelop hiyo kipawa uende kufanya hiyo kazi. Ukianza kufanya hiyo kazi, unasema nao, gari hii na iendelee. Lakini kuna watu lazima uachane na wao. Watu kama akina Rubeni na akina Simeoni ambao wamesema wewe uuzwe, ambao wamesema wewe utupwe,
wachana na wao, wasamehe, usiwapepe ndani ya roho yako. Ambia Bwana, nipe ufunguo wa kutawala, niwe na nyota ya kutawala, niwe na roho ya kuenda mbele yao, hata wakati ninapita kwa mapito. Yesu, usiniache niangamie.
Wakikuangalia wanasema, "Ah, ni wewe uko hapa." Let me show you something in the book of Genesis chapter number 49.
Wakati mwingine I refer the Bible. Nataka nikusomee verse moja tu, maana hii yote inakaa ndani yangu. Hakuna kitu ninapenda in my life kama kusoma the word of God na kukaa na hilo neno ndani yako, maana hili neno ni uzima. Hili neno ni uzima. Hili neno ni ulinzi kwako. Hili neno linakufanya unabaki kuwa wa juu. Mpendwa, ukimwelewa Mungu, hatima yako.
Then Joseph could not control himself any longer in front of all those who attended him. And he called out, "Have everyone leave me." So no man stood there. When Joseph revealed himself to his brothers, when people will begin to know you, I pray God to give you a commanding spirit, a spirit of power.
You command and things begins to happen. Alitoa agizo akasema, sitaki kumuona mtu karibu na mimi, because he wanted to have good time with his brothers. Awaambie ni mimi. Amen. And the Bible says, Joseph wept aloud, and Egyptians who had just left him heard it, and the household of Pharaoh heard of it. Then Joseph said to his brothers, I am Joseph. Is my father still alive? But his brothers were speechless, for they were stunned and dismayed by the fact that they were in Joseph's presence. Look at that. Yaani yule mtu alikuwa anakuroga, alikuwa anasema utakufa, analetwa mbele yako, wewe ndio daktari na uko na sindano na uko na maji na uko na dawa ya kuua. Alafu namwambia mimi ni Njoki. Anapona. Njoki yule wa Thompson. Thompson from Nyeri. Anafungua mdomo. Ataniua ama ataniachilia? Sababu amejua kwamba alikuwa komanda wakati ule akikutesa. Katika mapito hayo umepita, sasa wewe ni daktari, uko na sindano, uko na sumu na uko mbele yako na ako kwa kitanda, aidha akufe ama aishi. Uamuzi uko kwa mkono wako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You have made me to be a command of life. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You have made me to be the command of life. Namwangalia kakitu kanakuja ndani yako. Ile dawa si ni hii, si nimdunge maana ni uwe. Ingine inakuja unasema huyu mtu ni mjinga. Unamwona machozi inamwagika mbele zako. Msiwahi watenda wabaya walio watenda mabaya. Usiwatende mabaya. Waonyeshe upendo. Wadhihirishie upendo.
Wacha waone wema wa Bwana aliye ndani yako. Wacha waone mali ya Mungu amekuwekelea. Hata kama walinena mabaya kwako, hawatawahi kuzika. Utawazika wao. Hawatanunua jeneza lako, utanunua lao. Hawatawahi kubeba na ambulance yako, lakini gari yako itawabeba, iwapeleke kwao, iwazike kwao, uwaambie wasafiri salama.
Hawatawahi kuzika. Amen. Hawatawahi fanya nini? Hawatawahi kuzika. Ambia aliye karibu na wewe, walionidharau watasoma number plates. Praise the name of the living God. Nikiwaambia kitu fulani lakini nimeacha tu. Acha nisome hii. And Joseph said to his brothers, please come closer to me. And they approached him, and he said, I am Joseph your brother, whom you sold.
Ukipata adui yako, usiwahi pita kando kando. Wakati umebarikiwa, mwambie mimi ni wa maidha, Yule ulikuwa unapigana kwa biashara ya kibanda, mwambie mimi ni Josephine ambaye ulikuwa unachukua bwanangu, na bwanangu uliyechukua ndio huyo. Tunasonga mbele kuhubiri injili ya Kristo. Kuishi maisha haya ya dhambi hayatakusaidia. Nifuate, tufuate Yesu, nifuate, tufuate Yesu. Anakuambia nimepiga magoti, unamwambia say in the name of Jesus.
Commander.
Praise the name of Jesus Christ. You become
a commander. Napenda msichana wangu sana. Wakati mwingine namsikiza nikiwa nimetulia mahali, nasikia anasema, anaongea na mtu anamwambia,
nikikohoa
unapiga magoti.
Kwa hivyo nisikohoe, maana nikikohoa mara mbili utapiga magoti kwa muda mrefu. Ninaomba kikohozi chako kifanyike tisho kwa adui yako. In the mighty name of Jesus Christ. Kufungua mdomo kwako ifanyike bahari kubwa katika adui zako,
ili wakati wanakuja bado wanachunguza before waingie. Amen. Ukikohoa wataitika. Kwani wataitika kwa nani? Siku moja, that is 1997, kulikuwa na njaa nyumbani. Babangu alikuwa sehemu za Kilgoris akifanya kazi ya barabara kama contractor. Akawa amerudi nyumbani wakati huo na akaja usiku na duka zilikuwa zimefungwa. Lakini tulikuwa tumekaa njaa kwa muda mrefu. Saa 8 nikasikia sauti tu. Daddy, ni asubuhi.
Mwezi ilikuwa nje meng'aa. Nikakimbia anipee pesa. Akaniambia, "Son, hiyo ni njaa. Nilikuja na nyama. Ambia mama yenu amuke, awachomee hiyo nyama mkule, mtulize hiyo njaa. Asubuhi uamuke, uende utafute chakula." I tell you in the name of Jesus Christ, wacha ikae sauti yako ikianuka tu kwa anga, inawaita wote kwako na ufanyike msaada kwao.
Yaani unasema, Josephine, ulikuwa umetuita? Tuko hapa. Ulikuwa unasema aje? Unawaangalia, unacheka, unasema, nilikuwa nasema muende pale chini ile shamba, mlime hapa, mlime pale, alafu mkimaliza mtapanda, mkivuna hiyo ni yenu. Asante, asante, asante. Hawajui kama umewapea kazi ya kukutengenezea shamba, hata kama watapata mavuno. You are the commander. Praise the name of the God. Hata ukipitia nini kwa maisha yako, hautabaki peke yako. Hautabaki peke yako. Hautabaki peke yako. Hautaishi peke yako. Mungu atembee na maisha yako, na Mungu atawale maisha yako katika mapito yako. Maji ya uhai yapatikane kwako, uzima ung'ae ndani yako. Praise the name of the living God. Wewe unajua kwa nini bwanako amekuacha? It is because you have been made to build other women, watakuwa wanaachwa. Ambia Bwana akupee huduma ya kurejesha wale watu ndoa zimevunjika. Maana kama hujawahi vunjika mfupa, hautajua ubaya wa kuendesha gari mbio. Kama haujawahi vunjika mfupa, hautawahi jua ni kwa nini watu waliofanya accident wanaogopa accident tena. Amen. Siku moja nilikuwa naendesha pikipiki ikakata brake. Nilipokata brake, wakati huo sikuwa na courage yeyote, nika tense. Badala ya kureduce mafuta, ni engage gear number 1 nishuke, nika engage gear number 5 nikaongeza mafuta. Pikipiki ikakuwa light. Nimekata seng'enge, nimekata mguu, niko chini ya miti huko. Hapo roho inapumua.
Nilikuwa nimefanya mjengo, nilikuwa nimesave elfu ngapi? 3. Karudisha pikipiki kwa mwenyewe. Kaniambia hii ni experience nzuri. Sasa sitaki kukulipisha. Nipee 2,000 na mimi nitafute 2,000. Niende nitengeneze hii pikipiki ilainishwe na kesho turudi kwa uwanja. Nikamwambia tena kesho? Eh. Nikaenda nikamletea 2,000. Akaniambia hata sitaki hiyo pesa. Wacha niende nitengeneze pikipiki kesho ukuje nikufundishe.
Akaniambia hii kitu imewahi niangusha ikavunja mpaka mgongo. The more inakuangusha, the more inainuka, the more unajua, the more mapito unapitia, the more unainuka kimaisha, the more unaelewa maisha. Usiwahi ona mabaya,
Ona mazuri yamejificha nyuma ya hayo mabaya. Ukiona mabaya mengi kwa maisha yako, mazuri mengi yamejificha hapo nyuma. Hapo nyuma. Praise the name of the living God. You will never be a cancer of marriage. Wale watu wana cancer of marriages, kama kuna mwanadada mwingine naona anasema she's a counselor in marriage. Sasa unamsikiza anasema tangu nioleke hatujawahi kosana na bwanangu. Yaani humility and love is key in marriage. Na kufanya mambo vizuri utapata umependwa tu. Nikajiuliza kuna wenye walikuwa wanafanya hivyo na bado wakaachwa wakabaki hapo. Sasa wao ukiwaambia hiyo ni historia. Nikapata mwingine anasema
katika harakati za mapito na kuachwa na Bwana na watoto wako, hata wakati unafanya mazuri usiwahi mchukia huyo, maana ni bwanako wa agano. Kuna madhabahu inampiga, pata hekima, nenda madhabahuni, tafuta bwanako mrejeshe.
Nikasema huyu ako na kitu, huyu. Huyu safari umewahi pita hautawahi sahau hiyo barabara. Na ukifundisha mtu unamwambia hii uende hivi, uende hivi, uende hivi. Praise the name of the living God. Before niingie driving school, Mungu alikuja akanipeleka kwa barabara fulani. Hiyo barabara sijui iko kwa nchi gani, lakini ni barabara nzuri. Sasa akaanza akanifundisha gari. Akanifundisha gari nyingine inakuja ikiwa wrong side. Speed. Akaniambia gari ikikuja wrong side iko speed, you slow down. Then ukislow down unasonga kando kando kando. Ukipata nafasi unateremka mpaka chini. Unamwacha anapita, anaumia peke yake. Then akaza akaniambia ukiwa na gari, when you are at high speed, your eyes must be leading over 500 meters ahead of you and sense everything besides you. Everything besides me. Nilienda nikafanya hiyo practical juzi kwa barabara, nikapata Mungu ni mwerevu kutuliko. Praise the name of the living God.
At 500 meters unaona mwenye anafanya mistake pale hapa na mwenye ako nyuma yako kuna mistake, unawaondokea wote. Naomba kwa jina la Yesu Kristo upokee ufunguo wa kudrive familia yenu. Wakikuja kwa hiyo mbio, bado unawaona kwa umbali, unawekea bamu na stop over, unaondoka, wanapita,
unawaambia kuja niwafundishe maisha. Praise the name of the living God. Hii shule ya Mungu ni nzuri. Siku nyingine nilienda shule ya theology, nikakumbuka masomo ya theology vile ilikuwa inasema. Nikanunua notebook. I swear before God, niliandika page 2. Nikienda kushika kalamu nataka kuandika, ananiambia listen. This is not preaching. Preaching, this word must be in you. And then I will send my spirit
to select the one for that time. That is why ninaweza hubiri saa hii, niingie mkutano mwingine nihubiri, nyingine ingine nihubiri, nyingine ingine nihubiri, na bado jumbe ni tofauti, na huyo mtu ni mmoja, anaongozwa na roho moja. Naomba leo upokee roho
Amen. That is why ni vigumu sana mtu ambaye anahubiri akiongozwa na Roho umsikie akirudia vitu. Hautawahi sikiza. Anahubiri hii kisha anahubiri tofauti. Wale tulikuwa na wao asubuhi hapa, I was preaching about the contrite heart. Hakuna mahali hiyo inakuja tena. Hiyo ilienda. Praise the name of the living God. Saa hii nakufundisha hii. Next week nimeambiwa already displace to replace. I'm going to teach you how to displace a given spirit. You do a replacement immediately. Unajua makosa inafanyika na wahudumu wengi. Sasa unatoa roho ya taraka inatoka, bado hiyo nyumba inabaki unoccupied. Taraka inaenda inazunguka. Nirudi kwa nyumba yangu mahali nilikuwa. Inakuja inaketi. Taraka inaanza tena. Mungu akaniambia, when you are praying for my deliverance for my people, ikifika mahali wanakombolewa,
order the Holy Spirit, it is praise ile Roho, Roho Mtakatifu aingie, maana ndani ya Roho Mtakatifu kuna biashara, kuna baraka, kuna ndoa na kuna kila kitu kilicho kwa ufalme wa Mungu, maana Roho Mtakatifu ni mimi Mungu mwenyewe.
Do you know how to stay with God? Unajua mimi nakuanga na sura 14. 14. Siku moja nikaenda mahali nikatoa sura 14. Sura 14 inakaa ya hippopotamus. Imekasirika, nitaka kumeza mtu. Kila mtu alisema huyo mtu hapana, huyo hapana. Hii macho inatoka hapa inapanda hapa inakuja iko yote kama tochi ya Volkswagen. Hii uso inageuka, mwili wangu inakaa electrified, nakaa na nguvu. Hii post nikiishika hivi inaanguka na huko. Hii mishipa ina change, unasikia movement very fast na kuwa ardent and strengthened. Nikamwambia yule ndugu, mahali imefika, I'm turning to be physical to physical, and now whatever I will do you will never like it ever. Akanambia, we have been scared by men. There is nothing you can do. Before amalize hiyo, alipata damu imeshaanza kutoka kwa mdomo wake. Watu wamejaa, wanamuuliza, bwana, chana na huyo mtu, chana na yeye. Naomba Mungu akupe nguvu kama za stima, unakaa electrified.
Ukipita kwa mapepo, mapepo yanatoa damu. Ukipita kwa kansa, kansa inakauka. Ukipita kwa familia masikini, umasikini unaondoka. Unapenya mbele, unapenya mbele,
unawaambia kula vumbi. Kuna kamchawi kalikuwa kanasumbua mahali, kameniita. Kalisema ambia pastor akuje tumalize hii mambo. Nikamwambia sasa unajua sina nafasi. Ninalinga, nalinga na Yesu wangu. Ninalinga, nalinga na Yesu wangu. Ninaringa ringa na Yesu wangu. Ae, ninaringa ringa ringa na Yesu wangu. Ninatembea kwa maringo, natembea kwa ajili yake. Ninaringa ringa na Yesu wangu kwa biashara, Yesu wangu nyumbani na Yesu wangu kwa wachawi na Yesu wangu. Yaani unatembea katikati ya wachawi. Unajua, let me show you this.
Bwana Yesu asifiwe. Unafika mahali, nimesema maana inapiga kelele. Unafika mahali wale adui wako unapata wamepangana hapo,
Na uko na gari na waliwahi sema hutakuwa na gari, right? Unateremusha vioo chini, unaongeza volume ya worship, unaongeza bass kwa boots, una make sure ukifika karibu na wao unajifanya unaongea na simu na gari iende pole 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 pole, then wanasema, "Hey Mandela, hey sir, how are you? Ah, oh, okay, mko hapo, hebu kuja, njoo, njoo."
Nasonga mbele, naweka gari kando, natoka ndani, unalinga na Yesu pole pole. Lakini si madharau. Usikae na ya madharau. Ukikaa na ya madharau utasushwa. Unacheka, unauliza, "Mnaishi hivi wazee? Ni hoteli gani iko hapa karibu mkule kwanza?" Asante bwana, asante. Tulikuwa tunajua ukionekana hapa bwana tutakula. Mko wangapi? Tuko watu 10. Hii 10,000 inawatosha. God bless you. Then unasonga mbele, mahali gari zimekwama na yako inakwama hapo. Gari ikishakwama, wengine wanalipa ndio gari yao itolewe. Wale watu wanakuja wanasema,
"Hey Mandela, ingia ndani, hii gari tunainua juu, ipenye mbele za watu wengine." Ninaomba Mungu akupe roho wakati wengine wamekwama, roho yako inafuta destiny wako wanakuja, destiny yako inasonga hatua baada ya ingine.
Gari yako inatolewa hapo, inaenda mbele. Naambia, "God bless you." Nakwambia, "Sir, we respect you." Naambia ni Mungu. Praise the name of the living God. Sasa hivi mnaona tunahubiri hapa. Kuna siku moja nations zitakuwa zimepeana security tukienda mikutano. Praise the name of the living God. Yaani unakaa ambassador wa Kristo. Yusufu aliinuka. Ukisoma the book of Genesis, let us go to 49 and 47. Oh God. Yaani Mungu anaweza kutoa chini akuweke mahali amekutengenezea. 47 verse 1. Then Joseph came and told the Pharaoh, "My father and my brothers with their flocks and their herds and all they own have come from the land of Canaan, and they are in the land of Goshen." He took 5 men from among his brothers and presented them before Pharaoh. Jacob said to Pharaoh, that's 9, "The years of my pilgrimage are 130. Few and unpleasant have been years of my life, and they have not reached the years that my father lived during the days of their pilgrimage. And Jacob blessed Pharaoh and departed from his presence. I want to tell you, Jacob is from the generation of Abraham, where Joseph is coming from.
Whatever your father fought for na hakushinda, wewe upigane na ushinde kwa jina la Yesu Kristo, upenye mbele yao in the mighty name of Jesus Christ.
Yakobo amejaribu hapa, lakini katika uzao huo angeenda kupatikana Yusufu, angeenda kupatikana John, angeenda kupatikana wewe, ambaye akisema imeshatimia. Whatever you will speak in your life, let it come to pass in Jesus' mighty name. Listen to this.
Reuben, you are my firstborn, my mighty, the beginning of my strength and vigor.
Preeminent his dignity and preeminent his power. That should have been your birthright, but unstable and reckless and boiling over like water in a sinful lust, you shall not excel.
Yakobo ameshaondolewa kwa hiyo list.
Yakobo hajaondolewa
kwa sababu ingine. Ameondolewa ili yule mtu alikuwa anastahili kufanikiwa aje kupata nafasi yake. Mungu aruhusu nafasi yako itengenezwe na barabara yako itengenezwe. Wewe Yusufu, barabara yako haitafanana na wengine.
Hata kama wamewahi shindwa, wewe hautawahi shindwa. Hata kama wao walinenewa, wao ndio wanastahili kumiliki, wewe umiliki baraka zote za Israeli katika jina la Yesu Kristo. Miliki baraka za ndugu zako, miliki baraka za wazazi, miliki baraka zote, hata mpaka za wachawi walioibia watu
ziwe zako, maana hiyo barabara ni yako. God is making a way. Jacob, according to him, Reuben was supposed to be the inheritor. Lakini kumbuka kwamba Yakobo alijaribu kung'ang'ana kutoka nyuma, akashindwa. Reuben ameshindwa. Kamezaliwa kamutu kanaitwa Yusufu, miguu inaenda hivi, kameuzwa, kameteseka.
Lakini ndani yake Mungu alikuwa ameweka uamuzi na mbingu. Mbingu ilikuwa imemkubali na kumteua. Naomba mbingu ikuteue, naomba mbingu ikukubali, naomba mbingu iimbe kwa ajili yako, mbingu itoe ushuhuda kwa ajili yako. Mapito yote utakayopitia yafanyike ya baraka kwako.
Siku moja nitakuja kuwafundisha kuhusu this person step by step. Ni vile nikiangalia hiyo kufundisha Now Joseph lived in Egypt, he and his father household. And Joseph lived 110 years. Joseph saw the third generation. Yani alipewa mpaka long life. Kuna wale wanataka kujua tunasoma wapi? Tuko Genesis chapter number 50, there verse number 22. I wanted to show you the life of Joseph from number 37 to number 50. Praise the name of the living God. Roho ikishaingia kwa mtu, imeingia kwa mtu, anafanikiwa kwa lazima, anainuka kwa lazima. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, aliyekupangia kifo afe mwenyewe.
Wewe Yusufu, uishi miaka yako yote, afya yako uishi kwa afya, hakuna magonjwa kwako, hakuna kansa kwako, hakuna nimoni kwako, hakuna HIV kwako, hakuna malaria kwako, hakuna homa kwako, hakuna kifua kwako, hakuna mateso kwako tena.
Yusufu, ubarikiwe na Mungu akutende mema. Shalom, shalom, shalom. God.